Karibu katika matukio ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wiki hii.
Mnamo Julai 15, 2025, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aliondoka Zanzibar na kuwasili jijini Arusha kushiriki mkutano wa mabaraza huru ya habari Afrika uliofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa Arusha AICC. Katika uwanja wa ndege wa Arusha alipokelewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Kenani Laban Kihongosi na viongozi mbalimbali wa serikali na vyombo vya ulinzi na usalama wa mkoa huo.
Baadaye siku hiyo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alitoa salamu za shukurani kwa kupokea tunzo ya miaka 30 ya Baraza la Habari Tanzania MCT kwa niaba ya familia ya hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua mchango wake katika kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini. Rais Dr. Mwinyi aliyasema hayo katika hafla ya maadhimisho ya miaka 30 ya baraza hilo lililofanyika katika kituo cha mkutano cha kimataifa ICC jijini Arusha. Rais Dr. Mwinyi alieleza kuwa tunzo hiyo ni uthibitisho wa mchango mkubwa wa hayati Mzee Hassan Ali Mwinyi aliyeruhusu kuanzishwa kwa vyombo vya habari binafsi na kutoa uhuru kwa wanahabari.
Kabla ya mkutano huo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alikutana na naibu mkurugenzi mkuu wa mawasiliano na habari wa Shirika la Elimu Duniani UNESCO Dr. Tawfik Jelassi pembezoni uliofanyika mkutano wa Mabaraza Huru ya Habari Afrika kituo cha mikutano cha kimataifa jijini Arusha AICC.
Tarehe 16 Julai 2025, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alizindua rasmi jengo jipya la kisasa la afisi kuu ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC lililopo Maisara, mkoa Mjini Magharibi. Rais Dr. Mwinyi alisema kuwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar haikusita kugharamia ujenzi wa makao makuu ya tume hiyo pamoja na ofisi za wilaya kwa kutambua umuhimu wa taasisi hiyo katika kuhakikisha uchaguzi huru, haki na wa kuaminika. Kwa mujibu wa taarifa ya kitaalamu, Dr. Mwinyi alisema kuwa serikali imetoa jumla ya bilioni 14.1 kwa ajili ya mradi huo uliojengwa na kampuni ya ujenzi wa CRJE na kutoa wito kwa watendaji wa tume hiyo kuitunza ofisi hizo ili ziendelee kuwa katika ubora wake wa hali ya juu. Rais Dr. Mwinyi aliyesema hayo wakati wa hafla ya uzinduzi wa jengo hilo, ambapo pia alifungua ofisi ya wilaya Magharibi B na kusisitiza kuwa ujenzi wa majengo hayo ni utekelezaji wa ahadi aliyoitoa katika kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Julai 17, 2025, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aliondoka Zanzibar na kuwasili jijini Dodoma kushiriki uzinduzi wa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050 ambayo imezinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete Convention Center jijini Dodoma. Katika uwanja wa ndege wa Dodoma, Rais Dr. Mwinyi alipokelewa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule na viongozi mbalimbali wa serikali na vyombo vya ulinzi na usalama wa mkoa huo.
Aidha, baadaye siku hiyo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alitoa salamu za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika ghafla ya uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 iliyofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center jijini Dodoma. Rais Dr. Mwinyi alimpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 iliyothibitishwa na kutoa rai kwa Watanzania kuipokea kwa dhati dira mpya 2050 kama nyenzo ya maendeleo ya taifa. Aidha, Rais Dr. Mwinyi alisema kuwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na wananchi kwa ujumla wanajivunia hatua kubwa zilizofikiwa katika kupitia utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, hatua ambazo zimechangia kwa kiasi kikubwa kuimarika kwa huduma mbalimbali za jamii na uchumi.
Na Julai 20, 2025, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alijumuika na waumini wa dini ya Kiislamu katika dua ya kumwombea aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mpendae marehemu Salim Turki. Dua hiyo ilifanyika nyumbani kwa marehemu Turki Mpendae, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Akitoa salamu zake, Rais Dr. Mwinyi ametoa wito kwa watoto wema kuendelea kuwaombea dua wazee wao waliotangulia mbele ya haki na kuhamiza kuendelea na mwenendo mzuri. Hali kadhalika, Rais Dr. Mwinyi amefahamisha kuwa amani iliyodumu kwa miaka 5 inapaswa kudumishwa Kwani kumekuwa na faida kubwa pamoja na amani na utulivu wa nchi, kwani bila ya amani hakuna maendeleo yatapatikana.
Na hayo ni matukio ya wiki hii ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.